Watu wanne ikiwemo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wamefariki dunia na wengine sita kujeruhiwa katika ajali iliyotokea usiku wa Juni 4, ajali inayodaiwa kuhusisha bajaji na gari katika eneo la Ng'ong'ona jijini Dodoma. Hospitali ya Benjamin Mkapa imethibitisha kupokea miili mitatu na moja ya majeruhi kati ya wale saba alipoteza maisha akiwa anapatiwa huduma katika hospitali hiyo. Akizungumza katika eneo la hospitali hiyo, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura katika hospitali hiyo Dr. George Dilunga amesema majeruhi wawili kati ya sita wamelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi huku wengine wakiwa wodi za kawaida.
Kwa majina naitwa Dr. George Dilunga, ni daktari bingwa magonjwa ya dharura, lakini pia ndiye mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Siku ya jana tulipokea majeruhi kadhaa wa ajali iliyotokea eneo la chuo cha Dodoma UDOM, ambapo tulipokea jumla ya majeruhi 7 na tulipokea miili ya marehemu 3. Na wakati wa kutoa huduma kwenye kitengo chetu cha magonjwa ya dharura, basi vile vile tuliweza kumpoteza majeruhi mwingine, na hivyo kufanya idadi ya miili ambayo imehifadhiwa katika hospitali yetu kwa miili ya watu 4. Wale majeruhi 6 ambao tuliwapokea waliendelea na matibabu, na kati ya hao wawili wapo wamelazwa katika kitengo chetu cha wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, na wengine hao 4 waliobaki wapo kwenye wodi ya upasuaji. Na majeraha makubwa ambayo walikuwa wameyapata majeruhi hao ni pamoja na mivunjiko, lakini pia walikuwa na majeraha sehemu za kichwani na maeneo mengine ya mwili.